Hapo Tarangire inasifika kuwa na tembo wengi, miongoni mwa sifa zake kubwa katika hifadhi tulizokuwa nazo hapa nyumbani Tanzania. Na masharti na vigezo yapoje? Tu Rashid hapa anaamua tu kumwandika mtu jina na kuja, ama kuna vigezo na masharti?
Okay, sawa. Kigezo cha kwanza ambacho ni kikubwa kwamba kwenye biashara kama hii, kwenye vitu kama hivi vya utalii huwa kuna leseni, kwamba vitu vingi kabla Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia kitovu chake cha Arusha au matawi yake mengine huwa yanawapa leseni ya kuongoza watalii wa Tanzania. Na hii uzuri kwa sheria ya Tanzania inataka mwongoza watalii lazima awe Mtanzania. Kwa hiyo maana yake kuna masharti mengi huko nyuma mpaka wakikupa leseni maana yake umeshayatimiza, kama kusoma kozi ambayo inaendana na hivyo vitu, kusoma pia huduma ya kwanza, kwa sababu unapokuwa porini hospitali ziko mbali. Kwa hiyo guide lazima awe anafahamu kuhusu huduma ya kwanza. Kwa hivyo vitu vyote vikishaangalia, kwa hiyo sisi tunaanzia tu pale uwe na leseni, huku tukiamini kwamba wakati wizara inakupa leseni ilishakagua vitu vingi huko, vigezo na masharti vingi vilishanani. Kwa hiyo sisi baada tu ukiwa na leseni na una practice uongozaji wa utalii hapa Tanzania, maana yake tayari una qualify kuingia kwenye mashindano. Sasa kinachokuja sasa, sisi tunatafuta sita bora kwanza, ndo kazi ya majaji zaidi hiyo tarehe 13 na 14. Kwa kutokana na experience na ujuzi wa mwanzo wa ule wa theoretical, wale sita wa kwanza ndo watapata nafasi ya kwenda kushindana huko Tarangire.
Na unaambia nini sasa wadau katika kuwekeza katika Safari Challenge pamoja na utalii kwa ujumla wake? Saleh.
Yes. Ni jambo kubwa sana kuwekeza, na hii ni kwa Watanzania wote. Mimi na wewe, hata tuchukulie waziri wa mambo ya nje na waziri wa mambo ya ndani, waziri wa utalii, wote hawakutani na mgeni. Hata mwenye kampuni huwa hakutani na mgeni mara nyingi, unless labda imetokea shida kubwa ndo inabidi kuwe kama owner wa kampuni uonekane kwa mgeni, kama ku apologize au kutoa pongezi au kitu fulani. Lakini anayetuwakilisha mimi na wewe ni huyu mwongoza watalii. Kwa hiyo ni nguvu kubwa sana inahitajika, na ndio maana hata haya nani kwa partnership yetu na Azam ni kuwaonyesha Watanzania wote ili kuaspire kwanza hawa waliokuwa kwenye industry wanao practice waone wale sita bora wanafanyaje zaidi ili kuweza kuwaiga na kufanya vizuri zaidi. Lakini vijana wetu ambao wanataka kujiunga na uongozaji utalii wakiona kupitia hizi SafariFieldChallenge wanajua jinsi gani na inabidi nijitume ili kuwa mwongoza watalii bora, ambayo hii itatuwezesha sasa mimi na wewe, huyu mwongoza watalii anapokutana na yule mgeni, yule mgeni anapata picha ya Watanzania, Watanzania wakoje. Hawezi kupata sifa ya Mtanzania yukoje tofauti na mwongoza watalii. Kwa hiyo mwongoza watalii akiwa wa ajabu, akiwa muhuni, maana yake akiondoka kule ataenda kusema Watanzania wana tabia hizi na hizi na hizi. Lakini akiwa mkarimu, akiwa ana ujuzi, akiwa anafanya kazi yake kwa upendo, na akiwa anapita humo barabarani anasalimiana na Watanzania wenzake kwa upendo, sio kisa amekuwa mwongoza watalii na anaongoza wazungu na anashika fedha za kigeni, basi anawapandishia Watanzania wenzake vioo, ana akti ovyo kabisa. Maana yake hata hiyo salamu ndio ambayo itapelekwa kwamba Watanzania wana tabia hizi. Kwa hiyo kuwekeza hapa ni vizuri zaidi, kwa maana ndipo ambapo sisi Watanzania tunajionyesha na ndio tutakavyoweza kuwa. Kuna makampuni mengi sana yamefunguliwa kwa sababu mtu alikuja akamwona huyu Mtanzania anafanya kazi yake, akaangalia opportunity nyingine, na sio kwenye utalii tu, wameinvest hadi kwenye kilimo, kwenye madini, lakini kutokana na jinsi gani yule mwongoza watalii aliiuza hii Tanzania na kuonyesha Tanzania kuna opportunity gani ambayo in return Watanzania wengi tena wameajiriwa kutokana na yule yule Tanzania mmoja.
Sawa, na wito wako kwa waombaji binafsi na makampuni ni upi kuelekea msimu huu mpya kwa hivi sasa, Saleh?
Yes, mimi na kwa makampuni ya upande wa utalii tunawaambia, tunawashawishi na kuhamasisha watume waongozaji watalii wao ili waweze kuonyesha ubora wa kazi za wafanyakazi wao, lakini kwa wengine wote tunawakaribisha kwa sababu sisi ni NGO. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kupromote na kuongeza ujuzi au kuwajengea ujuzi hawa tour guides Ambao wapo kwenye industry na nje. Kwa hiyo tunawakaribisha pia watu kwa ajili ya udhamini wa hiki kipindi chetu ili tuweze kufikia malengo zaidi, lakini pia wengi kushirikiana, na tunakaribisha ideas mbalimbali ili kuweza kufikisha hili jambo mbele, kwa sababu hili ni kwa maslahi mapana ya taifa. Kama sasa hivi mtakuwa mmeona Mheshimiwa Rais mwenyewe kwenye swala la utalii ameliwekea kipaumbele mpaka ametengeneza movie ya kwanza ya Royal Tanzania na tena Amazing Tanzania. Kwa hiyo unapata kuona kwamba hata nchi inapoelekea ina promote, ina mshamsha kwenye utalii, lakini sasa mwisho wa siku haya mambo yote yanayopromisiwa, yani yanayoahidi rais, anayoahidi waziri na hata anayoahidi kampuni, yote yanaangushwa kwa mwongozo wa yeye ndo ayatimize. Asipoyatimiza yake anafanya watu wote huku juu wanaonekana waongo.
Bwana Saleh, si tunakushukuru sana hapa kuungana nasi kwa wakati huu hapa. Tutamshawishi Rashid Hamis imradi naye tumpeleke Tarangire akaweze kuona tembo.